Bwana msemaji, mchezo umemalizika, sura yako iko tofauti na vile ambavyo mchezo ulikuwa unaanza.
Ni kweli tumepoteza mchezo, alhamdulillah tumemaliza mchezo salama. Ubora wa wachezaji umeamua mechi. Sisi tumecheza kipindi cha pili vizuri zaidi kuliko wao, lakini wao walipata nafasi kipindi cha kwanza wamecheza vizuri kuliko sisi. Kwa hiyo sisi tunajipanga kwa ajili ya mechi ijayo. Nawapongeza Yanga, ni timu nzuri, timu kubwa, ina wachezaji professional, quality wa nje na ndani. Kwa hiyo hatuna mengi ya kuongea, tunajipanga kwa ajili ya mechi ya Jumatano na KMC. Inshallah tutapata matokeo.
Umesema ubora wa Yanga, wa wachezaji wa Yanga umeamua matokeo. Ni wapi hasa kulikuwa kuna ugumu wewe unavyouona? Yaani katika mchezo wa leo hasa ubora wao ulikuwa maeneo gani hasa?
Kwenye build up Yanga walikuwa vizuri kuanzia nyuma kuelekea mbele kuliko sisi, tulikuwa tufanyi high pressing, lakini nafikiri mwalimu aliliona. Kipindi cha pili alifanya mabadiliko na uliona tulicheza vizuri kuliko wao. Naamini kipindi cha pili sisi tulicheza vizuri kuliko wao, lakini ndio mambo ya mpira. Anayepata nafasi anayetumia ndio anashinda mechi. Kwa hiyo niseme tu niwapongeze, wana timu nzuri, wameshinda mechi. Lakini sisi tumepoteza mchezo, hatujapoteza malengo. Tupo tayari kujiandaa na mechi ya Jumatano. Kulwa leo kapona. Kulwa leo kapona. Sisi hata angecheza nani shehe? Sisi hata angecheza, umeona mpira mwenyewe. Au unawataja umewaona wamefanya nini? Sisi tuna wachezaji ambao hawana majina sana, lakini tunaamini kwenye ubora wa mwalimu kuwapa mbinu kuelekea mchezo husika. Kwa hiyo sisi hata angecheza nani tulisema tumewapokea wote na wote umewaona. Ambaye hakucheza tu labda ni Ally Kamwe, Arafati na viongozi wengine.
Lakini Fulu Mkoko ameingia, lakini bado
Fulu Mkoko wameingia lakini wamepata ekaeka na umeiona. Hapa ndio Kigoma. Hapa ndio Lake Tanganyika.
Bwana, kwa unavyosema kipindi cha pili umecheza sana vizuri. Una imani kwamba zingeongezwa dakika chache tu tungezungumza mengine?
Kama nilivyosema awali, issue ni nafasi. Unapopata nafasi ukishindwa kuzitumia, mwenzio akazitumia, unapoteza mchezo. Wao wamepata nafasi moja kipindi cha nafasi, wametengeneza nafasi nyingi kipindi cha kwanza, lakini wamebahatika kutumia moja. Sisi kipindi cha pili tumetengeneza nafasi, tumeshindwa kutumia. Kwa hiyo mechi imemalizika kwa imeamliwa kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili hakuna kitu kilichoamliwa. Wote ndio ulikuwa shuhuda. Wao ndio sasa walikuwa wanapoteza muda, wao ndio walikuwa wanalala, wao ndio walikuwa wanalalamika, wanaomba. Top player wao wote uliwaona. Mara kaanguka chini Musonda, mara kaanguka chini Pacome, mara kaanguka chini yao yao. Yaani mwisho wa siku mara anapoteza muda Diarra. Lakini sisi tuliona, sisi tulikuwa muda wote tunataka matokeo kwa sababu tunasema kila mechi sisi ni finali kuelekea mwisho wa ligi.
Bwana, umesema Kulwa leo kapona. Kwa maoni yako wewe, msimu ulivyokutana nao Kulwa na Doto, yupi amekupa heka heka zaidi?
Hakuna aliyenipa heka heka. Kulwa tu, Kulwa akabahatika kupata matokeo. Lakini hajanipa heka heka.
Lakini angalau ana ubora kuliko Doto au vipi?
Ndio maana mabingwa watetezi. Ndio maana mabingwa watetezi.
Au Doto alikuja vibaya?
Ndio maana mabingwa watetezi. Yeah.
Bwana, shukrani sana.
Na mimi nashukuru sana.